Ndoa pia nguvu kubwa sana kwa inatumika
Tunashauriwa kufanya mazoezi kwa sababu ya kiafya.
kiafya.
Pia swali lako, mazoezi yanasaidia nini kwenye tendo la ndoa? Yanasaidia sehemu nyingi sana, haswa mazoezi ya squat. Squat ukiifanya ipasavyo, kwanza inakuza maumbile kwa wanaume.
Squat ni hebu waoneshe kwa ambao juu, mtumie Kiingereza.
Sasa yani squat kuinama na yani ile kuinama na nini ile unajua ile inasaidia umpa na kaza. Paikaza huku sekta nzima inakuwa iko vizuri. Squat ni miongoni mwa mazoezi ambayo yanaongeza nguvu za kiume. Squat ndo mazoezi ambayo yanaponesha mwili mzima juu. Sijui moyo, sijui vitu gani. Squat. Yaani mazoezi ya mguu ndo kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu ni mdhaifu kwenye tendo la ndoa, angalia nguvu zake za miguu. Yaani ukitaka kujua huyu yuko vizuri kwenye game chumbani, ni miguu yake squat ikoje.
Hivi kitaalamu zaidi mwanaume inabidi apige raundi ngapi?
Tunashauriwa kisayansi kwa siku angalau basi 3. Na sio kila siku. Yaani imetokea umekwenda raundi moja kwa siku, labda umekaa siku 5 hivi hujafanya tendo, siku ukielekea tendo basi angalau upige 3. Piga moja, mzee kidogo unapiga ya pili, unapiga ya 3. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo tuseme asilimia kubwa ya ndoa ambazo zinavunjika sababu pia ni raundi.
Sio round, sababu kubwa huwa ni kuto kumridhisha mwenzako. Miongoni mwa sababu ndoa nyingi zinakufa haswa dunia leo ni wanawake kutokuridhishwa kitandani. Yes. Wanaume sasa hizi wamekuwa katika hali ambayo wanasubiri wamalize wao tu bila kujali upande wa pili. Umeelewa? Wanaume tuko katika, yani sisi tulivyo wanaume, mtu akishakojoa yeye basi kamaliza, hamjali mwenzake. Si unaelewa? Wakati mahusiano yalivyo ama mapenzi yalivyo, upande wa pili pia, yani bora aanze yeye kumaliza afu wewe ndio ufuate. Sababu wanawake wao wana hisia sana, na ile miamko ikiwa mingi katika miili yao inawapeleka pabaya sana. Kwa hiyo ni bora uanze kumridhisha yeye.
Hivi kwa wanawake ambao labda wanavuta mashisha, wanavuta masigara, inakupelekea kwamba mwanamke hisia zake ziwe mbali?
Sigara ina kitu kinaitwa nicotine. Nicotine ikianza 0.9 nicotine kwenye mwili wa mtu automatically inapunguza white cells. Nicotine, tobacco ambazo zipo kwenye sigara na shisha. Kuna kitu kinaitwa nicotine. Nicotine. Nicotine inaua cells za mwanamke.
Yaani sumu ile.
Ile ni sumu, inaua cells za kike, inaua cells za kiume. Automatically inapunguza hisia kwa mwanamke. Kwa hiyo wanawake ambao wanatumia shisha na sigara kwa muda mrefu, kuna uwezekano mkubwa sana ikampunguza hisia zake kwenye tendo la ndoa kwa sababu ya nicotine.
Unakutana na wanawake wana blame sana wanaume kwamba kimoja, viwili, chali. Shida inakuwa ni mwanaume moja kwa moja, pia na wenyewe wanawake.
Kwenye kimoja tu chali kuna mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo ni kwamba yeye mwanamke ikiwa hajakutengenezea mazingira ya kuamka tena, tatizo. Mfano, tumefanya jambo, tumemaliza raundi ya kwanza, tumemaliza raundi ya pili, ili iwe tamu, wewe mwanamke ambao uko pembeni, basi angalau na wewe tengeneza mazingira hayo, nizungumzishe, nibusu hapa, nibusu pale, ili mihemko irudi tena. Lakini sio tumefanya jambo, wewe umelala pembeni, umekaa kimya, unasubiri mimi ndo niinuke peke yangu. Uongo. Hisia za mapenzi zinategemeana. Si unaelewa? Mimi nimemaliza, nimelala, basi na wewe njoo nifanye fanye hivi, fanye ili wote kwa pamoja tupate kuinuka. Kwa hiyo hilo linategemeana pande zote mbili. Mwanaume kamaliza chali, mwanamke umefanya mambo gani kumuinua mwenzako? Nyakati nyingine maana nasemaga mara nyingi sana baada ya tendo, at least tembea pale ndani uchi akuone mwenzako. Na kwa wale ambao tunasema mashallah Mungu kawapa ya kuwapa, tembea mtu ayaone yale. Yakirukaruka yale vitu gani, mtu anasaidia kumpa mtu hamasa na mhomko wa kurudia tena jambo. Kwa hiyo hiyo huwa ni pande zote mbili. Mwanamke amemaliza, muinue mwenzako, na mwanaume amemaliza, muinue mwenzako. Inategemeana, ni one road situations. You understand? It's a win-win situation.
Umesema kwamba mazoezi pia yanasaidia. Tumeona mwigizaji mwenzako ambaye ni Hamisa ameolewa na mchezaji. Na kumwangalia fitness yake sio ya kitoto, ana fitness. Unafikiri labda amempeleka kutokana na fitness?
Unaweza ukawa unafanya mazoezi vizuri na ni mkali kwenye mazoezi, lakini bado pia kitandani ukawa mbovu. Kwa hiyo hiyo nayo pia inategemeana. Haina maana kwamba 100% mfanyaji mazoezi akawa ni mkali sana kwenye tendo. Hata ambao pia hawa vijana ambao mambo yao yamekuwa mengi siku hizi pia wanao wanafanya mazoezi. You understand? So kuwa mwana mazoezi haikumalizi wewe kuwa mkali kwenye tendo chumbani. Inategemeana pia na uzoefu wako, utundu wako na kadhalika. Yeah. Kitu namna hiyo.
Hatari. Issue ni kubwa sana. Na pia ni mimea gani tuseme ya mimea ambayo labda inaweza kusaidia labda mwanaume labda maybe au mwanamke, yani hata asipofanya mazoezi lakini anakuwa kidogo ipo fit.
Jambo ni nene. Tangawizi na asali.
Azifanyeje sasa hizo?
Tangawizi na asali zikitengenezwa vizuri zinasaidia kwenye tendo. Tangawizi na asali. Na kwa maelezo zaidi basi watu tafute sehemu ambazo zinapatikana. Asante bwana.